Bwana, jambo la kwanza nipongeze Simba na Yanga. Kwa niaba ya Value Sports nipongeze Simba na Yanga kwa kitu kikubwa ambacho wamekifanya. Kulikuwa na tabia ya kuamini kwamba Waarabu ni lazima wawafunge Simba afunge Yanga kwa maana timu za Tanzania, na kulikuwa na utaratibu kwamba au yale ambao watu walikuwa wanaamini kwamba timu za Tanzania zikienda kwenye nje ya Tanzania, kwenye viwanja vya nje ya Tanzania, yani ni kufungwa tu, lakini kitu kimekuja cha kitofauti. Of course Yanga kwenye mashindano ya shirikisho wameonyesha amemfunga TP Mazembe, Simba wakaenda Uganda pale akamfunga Vipers, sawa, lakini bado ikaonekana kama ni design fulani ya kubahatisha hivi, lakini sasa hivi ni kudhihirisha kwamba kila kitu kinawezekana, na tumeshuhudia Yanga wakisafiri kuelekea pale Nigeria wakicheza na Rivers United. Yanga wameenda kumpasua Rivers United goli 2-0 nyumbani kwao, kitu ambacho ni kikubwa. Tunaweza kusema ni kikubwa kwa sababu unapocheza michezo ya kimataifa alafu unaenda ugenini unaenda kufanya vizuri ni jambo kubwa sana. Kongole kwa wana Yanga, lakini pia kongole kwa wana Simba kwa kuheshimisha uwanja wa Mkapa. E bwana, wanasema kwa Mkapa toki mtu, Simba wameonyesha hilo. Ugenini unakuwa mnyonge, Yanga hajaonyesha unyonge ugenini. Kongole sana kwa uongozi wa Yanga chini ya Engineer Hersi Said kwa kile ambacho wamekifanya, ni kitu kikubwa sana. Inawezekana hata kwenda nusu fainali, hata fainali inawezekana. Kama mmefika pale ambapo watu wengi walikuwa nafikiri pengine hamwezi kufika, lakini mmefika, sio jambo dogo. Lazima ni jambo ambalo heshima iwepo na tuwapongeze kwa kiwango kikubwa sana. Simba kumpasua bingwa mtetezi kwenye dimba la Mkapa sio jambo dogo, ni jambo la kuheshimika sana. Mmetuheshimisha Watanzania, kusema za ukweli, mmetuheshimisha sana. Sasa kilichobakia ni kama Watanzania vile kama hatuwadai hivi, lakini bado tunaendelea kuwadai. Hii ni soka ambayo inahitaji mpaka dakika mwisho mbebe zile kwapa. Ni kitu ambacho tunahisi pengine hakiwezekani, lakini kwa sababu kwenye uwanja kunakuwa na wachezaji 11 na hata wengine wanakuwa 11. Kama imewezekana kwa Mkapa, Simba mmempasua Wydad Casablanca, bingwa mtetezi nyumbani, kitu gani kitazuia ugenini? Okay, kuna mashabiki wanaongezeka pale, mashabiki ni wengi, wana vibe za kutosha. Okay, tumeona pale uwanja wa Mkapa mashabiki wachache sana wa Wydad Casablanca walikuwa na vibe sana, lakini hiyo haiwezi kuwa shida. Hata ukipigiwa makelele, unasema wakati mwingine unawezekana ukawa disco wala usisikia hata mziki, kwa sababu unaziba masikio kwa namna moja ama nyingine. Sasa Simba mkienda pale Wydad Casablanca kwenye uwanja wa Mohamed wa tano, maana yake msiwafate sana kuwafuatilia mashabiki, ni vibweka ambavyo vitafanyika mtaani, nje ya uwanja na vitu vingine kama hivyo. Inawezekana tena wale jamaa inawezekana wakapigwa vizuri sana, kwa sababu moja kubwa wataamua kufunguka wapate magoli ya mapema na mengi. Simba mkiwadhibiti mpaka kipindi cha pili, ina maana watachanganyikiwa. Wakilipua nyie mtasogea kwa counter attack, mnamaliza kama ambavyo Yanga amefanya kwenye mchezo wao dhidi ya Rivers United. Rivers United wamepasuka wakiwa nyumbani. Wengi hawakuamini kama Rivers United wangeweza kushinda huo mchezo, kwa sababu inaonyesha Yanga kwenye mchezo wa awali, mchezo wa ambao walishawahi kukutana na Rivers United, Yanga alikuwa amepigwa nje ndani, lakini safari hii wakajiuliza, akasema haiwezekani. Yanga wakaenda Nigeria, goli 2 ugenini sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Kwa hiyo mimi niwape kongole sana Simba, lakini pia Yanga kwa yale ambayo wameyafanya, kwa sababu umefanya jambo kubwa la kutuheshimisha Watanzania. Kila kitu kinawezekana. Kwa upande wa Yanga ni mpe kongole sana Nasreddine Nabi, Mohamed Nasreddine Nabi, kocha mkuu wa klabu ya Yanga, kwa game plan ambayo aliingia. Kiukweli inawezekana kuna baadhi ya watu walishindwa kumwelewa. Hata mimi binafsi nilishindwa kumwelewa, kwa sababu kama alianza Dickson Job, Mwamnyeto, Baka yupo, yupo Bangala yupo, Yupo Lomalisa, Joyce Lomalisa, yupo Juma Shabani. Nikapande mbavu za kulia kuna sema I say hii ni parking moja ya hatari ambayo hata Jose Mourinho hakuwahi kuifikia hiyo parking ya namna hiyo. Lakini ilikuwa ni game plan ambayo ni kuangalia kipindi cha kwanza wale wenzetu kwa maana ya Rivers United watakuja kwa namna gani. Alivyofanikiwa kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza, akabadilisha mfumo. Wakati amesoma nguvu zao, amesoma mipango yao, akaona hawa na waweza, sasa nibadilishe mfumo. Ndipo ambapo akaingiza mtu kama Jose, akamwingiza mtu kama Morocco, Jesus Morocco, akamwingiza Tuisila Kisinda. Kikweli pale nikaanza kuona jinsi ambavyo timu zinaenda kushambulia, mikimbio na vitu kama hivyo. Kusema kweli, kipindi cha kwanza Mayele alikuwa amebanwa kutokana na wao wanamfahamu Mayele kwamba ana madhara makubwa, lakini kipindi cha pili walivyoingia kina Jesus Morocco na mipira ikaanza kukimbia sasa, na kweli tunaona mpaka Mwamnyeto anakuwa mtu wa kuasisti magoli mawili, ilikuwa sio jambo dogo. Kwa hiyo pongezi kubwa ziende kwanza kwa kocha Nasreddine Nabi. Nishawahi kusema kwamba inawezekana Nabi akapata, kwa maana ya Simba, inawezekana kwa maana ya Yanga, inawezekana Yanga wakapata shida sana hapo baadaye endapo kocha huyu wakiachana naye, akiingia kocha mwingine, huyo kocha mwingine atapata changamoto kubwa sana ya kufukia kwa maana ya kufukia hizi rekodi aje azifukie ili zije rekodi zingine, kwa sababu Nabi tayari kashatengeneza rekodi ambazo atakumbukwa ndani ya Yanga miaka mingi sana ijayo kwa kile ambacho anaendelea kukifanya. Kwa hiyo tumpongeze kwa kile ambacho amekifanya, tumpongeze kwa kile jambo ambalo amelifanya, lakini hatuwezi kuacha pia kwa Simba kocha Robertinho kwa kile ambacho amekifanya. Tumeona Simba kucheza na timu kubwa kama Wydad Casablanca, ni timu kubwa sana pale Morocco, na kupata matokeo kwenye uwanja wa nyumbani. Pengine kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wanasema anaenda kupunguza tu idadi ya magoli kwenye dimba la Mkapa, lakini mchezo uliopigwa kwanza kwamba Simba hawakubahatisha, walicheza mpira mzuri, lakini pia hata goli lilofungwa ni ile ambalo watu walikuwa wanategemea pengine Simba angefunga magoli mengi zaidi ya yale ambayo wamefunga. Ni umakini tu ambao walikuwa wameukosa na uthubutu. Kuna wakati mwingine Simba alikuwa anapata nafasi ndani ya 18 baada ya kupiga shuti anaanza kupasiana sehemu ambazo mtu mwingine anashangaa unafanya kitu gani hiki? Lakini mwisho wa yote ni kwamba Simba wana advantage kubwa ya kufanya vizuri kwenye mechi ijayo, kwa sababu ya wenyeji wao nao watakuwa na tension kubwa ya hii game. Manake wangeshinda hapa, wale wangeenda kuzuia tu na kuona namna gani wanapata matokeo. Lakini kwa Yanga nyumbani hapatoshi, ni kuambia tu mashabiki, njoni mshangilie, njoo mfanye mipango yote ambayo inahitajika kufanyika kwenye gemu ya marudiano. Kongole sana kwa Yanga na Simba, ambacho mmekifanya ni kikubwa sana. Mimi niwape saluti kwa kile ambacho kimefanyika kupitia Valu Sports. Sisi tunasema hongereni sana na tunawapongeza na tunawaunga mkono kwa kile ambacho kimefanyika, hasa makocha wote wa pande zote mbili. Mmeiheshimisha Tanzania. Mimi naitwa Lugano Israel. Ciao.